Kukabiliana nayo, nanyi mtayahitaji. Kama nikija hapa leo ama siku yoyote ile ama mhudumu mwingine yoyote kujaribu kuleta ujumbe kwa watu wanaokufa kama sisi, na wakati umekaribia sana kama ninavyoamini kwa siku hii, ningekuwa mnafiki kujaribu kuleta kitu ambacho ninajua ya kwamba mngekifurahia na kingekuwa dhidi ya neno la Mungu ama kitu fulani kuvutia umati wa watu ama kitu kama hicho. Nisingekuwa kile nilicho hapa kuwa mtumishi wa Kristo. Ninataka kuleta kitu ninachofikiri ni muhimu sana kwenu, si kuonwa tu, bali kufikiri ni kitu ambacho kama nikifa leo, kesho kitatiwa nanga moyoni mwenu kuendelea mbele na kumtumikia Mungu. Sasa nataka kusema ya kwamba kuna kitu kilicho karibu kutukia. Ninajua jambo hilo. Wengi wenu hapa mnakumbuka wakati ndugu Junior Jackson alipokuja kwangu punde tu kabla sijaelekea Arizona juu ya ndoto aliyopata, jambo la ajabu. Ni wangapi wanaokumbuka jambo hilo? Naye Bwana akatupa fasiri yake, nalo likatukia kikamilifu. Sasa ndiyo kwanza apate ndoto nyingine, kitu fulani. Na jambo la ajabu, mtu fulani alikuwa hapa juzi juzi kutoka Oregon. Ni vigumu kwake kunijua, naye alikuwa aliota ndoto ile ile juzi juzi ambayo Junior Jackson aliota, na akaja akaniambia. Sijui tafsiri yake, ninamngojea Bwana, lakini ninajua itakuwa ni kitu fulani kinachokuja kutoka kwa Mungu. Kumbukeni tu jambo hilo, ni Bwana asema hivi. Ni kitu fulani kinachokuja kutoka kwa Mungu, sijui ni kitu.